Hi darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza headband wig na nitaonyesha pia namna ya kuchambua rasta kwa kutumia gel. Kwa hiyo fuatilia hii video uweze kujua namna gani unaweza kujitengenezea headband wig. Rasta ambayo naenda kutumia inaitwa Selfie. Kama ambavyo unaiona, na wengi mmekuwa mkiniuliza namna ya kuchambua au kusuka selfie za gel, so naenda kuonyesha namna ya kuchambua rasta ya selfie kwa kutumia gel. So kitu cha kwanza, hakikisha unaichambua hivyo rasta yako ya selfie. Unachukua pisi yako moja unaivuta kama hivyo, unaanza kuvuta kwa kwenye ncha ili wimbi lisijivuruge, then unachambua na upande mwingine. Baada ya hapo, chukua gel ya aina yoyote ambayo unaweza kuipata, gel ya aina yoyote, narudia tena, sio lazima utumie specific gel, gel ya aina yoyote ambayo unaweza kuipata. Then unapaka kwenye rasta yako, kisha unazichambua, na ukishachambua unachukua tena gel tena unapaka, kisha unakuwa unaona kama ambavyo hapo navuta hiyo rasta, lakini naisokota kwenye kidole alafu navuta. Hiyo inasaidia kulitengeneza wimbi lako, na ile gel inasaidia kulifanya wimbi likaze vizuri, lisichambuke chambuke hovyo, na inaipa nywele yako texture nzuri, sweethearts. Kwa hiyo hakuna cha zaidi na hakuna cha pungufu, ni hivyo tu ambavyo unatakiwa kufanya ili uweze kuchambua nywele yako kwa kutumia gel. Na kumbuka nimekuambia unatumia ya aina yoyote. Then tunaenda kutengeneza hiyo headband wig ambayo itakuwa very affordable, huna haja ya kuhangaika kununua vitu ambavyo viko expensive. Utatumia kofia yako ya buku kama ambavyo unaona hii kofia nimenunua buku, zile za kulalia, wengine wanatumia kulalia ya za matundu. Unaweza kutumia pia stocking cap zile za ambazo hazina matundu, nazo zinauzwa 1000, lakini itakuwa nzuri zaidi. Kisha naivesha kwenye kichwa cha mdoli. Hakikisha una kichwa cha mdoli ambacho kinaingia pini, yani plastiki yake inaingia pini. So natumia pini za kawaida zile za kufungia vilemba au za kufungia hijab, nachomeka kwenye mdoli ili kofia isisogee sogee, na hakikisha kofia hauitanui sana kwa sababu ni kibanio, tunatengeneza headband wig, sio wigi la moja kwa moja. Kwa hiyo kofia haitakiwi iwe kubwa sana. Then naanza kusuka huko nyuma, natumia sindano ya crochet ya kawaida. Kumbuka rasta sijaikata, naisukia kama ilivyo. Yeah. Na unaweza kuona baada ya kupaka gel, kuichambua na gel, rasta inakuwa haijachachamaa, inakuwa imetulia, wimbi lake inakuwa limekuwa zuri zaidi. So yeah. So naanza ku crochet huko nyuma na crochet tu kawaida, mimi nafunga fundo langu moja. Yeah. Kwa nitasuka mpaka tutafika huko mbele. Kwa hiyo naanza sehemu ya nyuma, na sehemu ya nyuma kama nilivyoelekeza kwenye video zilizopita, hutakiwi kuweka nywele karibu karibu sana, kwa sababu nyuma hapatakiwi pajae, panapotakiwa kuanza kujaa ni katikati kwenye crown ya kichwa. So yeah. Tunaendelea, nimesema ya kama mara 10. Yeah, so kwa okay. Kwa hiyo naendelea mpaka nitakapofika katikati ya kichwa. Utaona kila hatua ambayo naenda na kuonyesha, kila hatua ambayo naenda na kuonyesha, sweethearts. I hope mnajiandaa vizuri na Christmas and I hope you guys are ready. Mmepanga mipango yenu kwa ajili ya mwaka mpya, mmetengeneza vision boards na nini na nini. So kila kitu kinaenda sawa. Asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kuwa hapa. Kama wewe ni mpya, bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Kama wewe ni mmoja wetu, tuendelee kusukuma gurudumu la urembo. So tuko hapo kama ambavyo unaona rasta iko tayari mpaka hapo katikati, bado huko mbele sijaendelea. Na unaweza kuona wimbi limekaa vizuri kuliko maelezo, sweethearts, yani linakuwa halijajichambua, linakuwa na wimbi fulani hivi dogo dogo. Hasa kama unataka liwe hivyo dogo dogo, unachambua rasta yako, unaichambua yani piece ndogo ndogo. Yeah, so naendelea kusuka huko mbele. Hapo katikati unaona kama kuna kofia ina layers mbili. Niliivuta ile kofia kwa sababu katikati kofia ukiivesha, kama hujaivesha ukaifunika kabisa kichwa cha mdoli, kunakuwa kuna kitambaa cha kofia kinakuwa kinabaki. Kwa hiyo kikunje tu kichomekezee humo na nywele ya crochet kiunganishe, kinakuwa kama umeweka layer nyingine ya kofia hapo kwa juu. Kwa hiyo naendelea mpaka nitakapofika mwisho. Kwa hiyo na crochet tu kawaida, hakuna njia maalum. Na crochet kama kawaida, unafunga fundo lako moja, ukitaka unafunga mawili, lakini hata moja haiwezi kufunguka, haiwezi kuachia. Na kwa nini nimetengenezea kofia? Kwa sababu ukitengeneza kofia unaweza kuitumia mara nyingi, muda mrefu sana, nywele inakuwa haiharibiki kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia. So naendelea mpaka nifike hiyo sehemu ya mbele kabisa kama ambavyo unaona. Na ukifika sehemu ya mbele hakikisha unaweka rasta karibu karibu ili kusiwe na na magepu ambayo yamebaki. Kwa naendelea kusuka mpaka nifike mwisho kabisa, then nitaonyesha hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo tuendelea, endelea kuangalia mpaka nitakapofikia sehemu ambayo nitaingia kwenye hatua nyingine. So namalizia hapo, unaweza kuona hapo hiyo sehemu ya katikati ndio pamebaki. Kwa hiyo namalizia tena kushona nywele zangu, rasta zangu kama ambavyo unaona, na nimeweka piece ndogo ndogo, nimeweka piece ndogo ndogo, sijakata makubwa makubwa. Ukikata makubwa makubwa unatengeneza mafundo makubwa. Kwa hiyo jitahidi kuchambua rasta yako kwa vifungu vidogo vidogo, itakusaidia sana sana sana. Yeah, na I think unaweza kuona rasta imetulia, yani wimbi lake limetulia, hakuna nywele ambazo zimesimama simama. Hiyo ni faida ya kupaka gel kwenye rasta yako wapenzi. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatumia hiyo. Wengine wanatumia hata kupaka kwenye rasta za kawaida au ili zisichachamae. Angalieni hilo wimbi guys, limekaa vizuri, yani huwezi hata ukajua, yani na mtu hawezi akajua kama umepaka gel, kwa sababu baada ya muda gel inakauka, lakini nywele yako bado inakuwa ina moisture, inakuwa imekaa vizuri, inakuwa inavutia, ina mng'ao mzuri. Kwa hiyo na wimbi linakuwa limekaa vizuri, linakuwa halijivurugi na linakuwa lina muonekano mpya ambao uko vizuri zaidi. Kwa hiyo unaendelea namna hiyo, unaweza ukatumia ujazo ambao unataka. Ukitaka lijae zaidi ya hapa basi unaweza ukajaza. So then tunachukua hiyo stocking cap, zile kofia za kawaida za kulalia za buku nazo za 1000 moja, naikunja kama hivyo ili nipate layer mbili, yani nipate ufito ambao una mikunjo miwili kama hivyo. Baada hapo nakata kitambaa ambacho kinabaki, natengeneza sasa kama kitundu. So baada ya kukata, baada ya kuikunja itaonekana hivi. Kwa hiyo itakuwa na hiyo pisi ya nje na pisi ya ndani. Then hicho kitambaa ambacho unaona kinabaki hapo naenda kuikata na mkasi kama hivyo. Hakikisha unakata vizuri kwa usawa. Na baada ya hapo sasa tutakitumia hicho kutengeneza hiyo headband sasa. Kwa hiyo kitakuwa kina mkunjo ambao una layer mbili, kuna layer ya juu na layer ya chini. So naenda kukivesha kama hivyo kupitia kuanzia chini kwenye kichwa cha mdoli kama hivyo kuelekea hiyo sehemu ya komwe la mdoli kama ambavyo unaona mdoli naye ana komwe, sweetheart. Yeah. So kama hivyo, baada ya hapo hakikisha ule mkunjo unakuwa vile vile imejikunja, usifungue, yani usifanye ikawa yani kitambaa kimoja. Hakikisha umeikunja inaonekana ina kama umeweka vitambaa viwili. Hakikisha pia unashikiza hiyo kofia ya ndani ili hiyo kofia isisogee nyuma. Kama hapo nilikuwa nimechomoa kuangalia wigi inaendeleaje, kwa hiyo nikawa nimechomoa vile visindano, wigi ikawa inatoka, inavutika nyuma. So hakikisha una press au unachomeka pini ili iweze kukaa vizuri na kofia isiweze kuvuka kwenye mdoli. Then tunaendelea sasa na ile headband yetu kwa kutumia ile kofia ya stocking. Unaweza ukatumia hiyo kofia ya stocking. Kwa nini nimetumia? Kwa sababu ni kitu cha rahisi sana wewe kukipata na kiko affordable. Kwa hiyo nimeizungushia kama hivyo, nimeimvesha huyo mdoli, lakini hakikisha ina mkunjo yani ambao unafanya kuwe kuna layer mbili, yani kuna kitambaa cha juu na kitambaa cha chini kwa sababu umeikunja. So baada ya hapo utatumia kile kitambaa cha ndani ndio kitakuwa kinashona, utakishona kile ukiattach na hiyo kofia yako ya matundu kwenye huo ufito wa kofia ya matundu. Lengo ni kwamba hiyo lazima ishikize pale na kitambaa hicho kingine kitabaki kwa ajili ya kufunikia kwa juu. So unashona kwa ile kitambaa ambacho cha ndani kwa ule mkunjo ambao umeutengeneza, unaunganisha na ufito wa kofia hiyo ya matundu kama ambavyo unaona. Kwa utapitisha sindano yako hapo kuzunguka kichwa kizima. Kwa hiyo itafanya hiyo, itaishikiza hiyo, itakuwa haisogei na itakuwa imeshikamana kofia ya nje hiyo ambayo ulianzia na hiyo ambayo ina nanilia ambayo hiyo umeweka kama kutengenezea headband. And then unavoshona kuzunguka, hakikisha unazivuta vile vinywele, vifundo vya nywele ambavyo vipo karibu, unaviunganishia kwenye hiyo huo uzi ambao unapitisha, mshono unaopitisha. Inasaidia kuvisogeza karibu na inasaidia kuvileta hivyo karibu na kufanya kwamba kusiwe na nafasi. Kwa hiyo inazifanya nywele rasta ziwe karibu karibu na pasiwe na yale mapengo mapengo, na pia inafanya nywele inajaa vizuri, inakusanyika vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo hakikisha unazungusha kichwa kizima kwa kutumia mfumo huo huo, unashona kichwa kizima.
Lakini sehemu ya nyuma pitisha tu uzi, kwa sababu nyuma tumeruka nafasi. Kwa hiyo pitisha tu uzi mradi hicho kikofia, I mean hicho headband ambacho umekiattach kiweze kushikamana na kofia ya ndani ambayo umetumia kushonea hiyo, kufanya hiyo crochet yako kama hivyo sweetheart. Na ukishamaliza then unakuwa umemaliza. Then tunaenda kuattach sasa vishikio au vijitana hivyo. Kuna vile ambavyo vyenyewe viko original au special kwa ajili ya hii kazi, lakini nimeona nitumie hivi kwa ajili hiki kibanio. Hiki kibanio nacho unanunua 1000 Kariakoo, hata 500 unakipata. Kwa hiyo nakata hii ni kwa ajili ya kubania nywele, lakini unaweza kutumia kama vitana kwa ajili ya kuweka kwenye mawigi ili wigi zisiweze kutoka au zisiweze kuchomoka. Kwa hiyo nakikata vile nipate vijitana vidogo vidogo, then nita attach katikati kama hivyo, huko pembeni na pembeni. Kwa hiyo kwenye sikio katikati na kwenye sikio lingine, na nyuma pia nitaweka kimoja. Kwa hiyo utakapovaa, kwa hiyo cha nyuma kinaangalia juu, then nitashona. Na unaposhona shona kwenye ule ufito wa ile kofia ya net net ile ya ndani, kwenye ufito pale kama ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo hapo ndipo nitakapokishona. Kwa hiyo hata ile sehemu ya mbele kote unashona kwa kupitia kwenye ule ufito. Kwa hiyo nitakata vile viplastiki vya juu ili niweze kupata sehemu ya kupitisha sindano. Kwa hiyo itaonekana kama hivyo. Kwa hiyo nitaweka hapo kwenye huo ufito wa ile kofia ya ndani ya net net, kisha nitapitisha sindano vizuri. Hakikisha unafunga baada ya kushona, unafunga kifundo ili iweze kushikiza vizuri, isiweze kutoka. Yeah. Kwa hiyo hivi vijitana napo unavipata kutoka kwa wauza urembo. Kwa kila kitu hapa ambacho nimekitumia una uwezo wa kukipata bila kuhangaika na ukatengeneza headband wig yako vizuri kabisa. Na hii ndio kitu ambayo ina trend sasa hivi, naona kwenye mitandao watu wanavaa headband wig. Kwa nini na wewe usiweze kutengeneza ya kwako? So kazi kwako. So naendelea kushona, nikimaliza nitashona na zile za mbele. Kumbuka mbele naweka vitana vitatu, nyuma naweka hicho tu kimoja ambacho kitashikiza sehemu ya nyuma. Hii inasaidia sana wigi ukilivaa linakaa mahala pake, inakuwa halisogei sogei kwa sababu vitana vile umeshavichomeka ndani kwenye nywele yako asilia. Kwa hiyo hata ufanyeje halichomoki, halisogei. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hivi vijitana, lakini otherwise unaweza kama una uhakika unaweza ukaiacha kama ilivyo. So kwa hiyo hakikisha unaposhona hicho kitana, hakikisha usishone na hicho kitambaa cha hiyo headband, hicho cha stocking cap. Hakikisha kinakuwa free. Kwa hiyo usishone kipisi cha kitambaa cha hiyo stocking cap. Then baada ya hapo ukimaliza, nimeshashona na vile vya mbele, nimetumia mfumo ule ule kama nilivyoshona nyuma, lakini nimeweka mbele, niliweka pembeni upande wa sikio mmoja, katikati ya kwenye komwe na huku pembeni kwenye sikio lingine, and then na trim. Sasa unaweza ukaacha ikawa ndefu, mimi nimetaka cha kwangu kiwe kifupi fupi, lakini unaweza ukaiacha ukatrim tu kidogo kwa mbali, ukaiacha ikawa ndefu hivyo, kutegemea na wewe ambavyo unataka. Mimi nataka ambayo kitakuwa kifupi fupi. Guys, unaweza kuona ili wimbi lilivyokaa vizuri baada ya kuipaka ile gel. Guys, yeah. Yaani nywele inaonekana ina texture fulani hivi amazing. So mpaka hapo tumefikia mwisho. Thank you so much for watching and bye.